Toto ni aje?
Poa.
Oh, unauza hii na inanyesha, inaenda kweli?
Hmm?
Mvua iko. Watu wananunua.
Eh.
Na unaenda shule?
Yes, pesa wazazi wana pesa.
Ati?
Wazazi wana pesa.
Wazazi hawana pesa. Sasa nani amekutuma kuuza hii?
Hmm?
Nani amekutuma kuuza?
Mi
Nani?
nauzianga mtu.
Unauzia mtu. Ulitumwa nyumbani?
Hmm?
Wazazi hawana pesa, ulitumwa nyumbani ama?
Mi ningefaa ningejoin form 1.
Eh.
Na pesa ilishinda. Na unajua niliishi na nyanyangu.
Na nyanya yako.
Hmm.
Ulipata marks ngapi?
364.
Eh?
364.
Ulipata 364. 364. Na baba anafanya kazi gani?
Mimi wazazi wangu walikufa.
Eh?
Walikufa sana niliishi na
Ebu kuja hapa. Unasema nini imefanyika?
mimi wazazi wangu walikufa.
Hawako. Unaishi na nani?
Mimi nimeishi tu na nyanya.
Na nyanya. Ulipata marks ngapi?
364.
364. Ulishapata barua?
Barua ya shule.
Eh.
Ndizo barua niko nazo zote.
Eh. Na hujauliza hata ma uncle nyumbani ama ma relative wenye wako karibu wakupeleke?
Au mi babangu waliwazaa watu wawili.
Mm.
Mmoja analewa. Sasa nikimwendanga yeye hawezi.
Mm.
Sasa mimi pia niliona kama siwezi kuenda shule alafu nikuwe nakaa nyumbani. Sasa nilisema nitafute kidogo kidogo.
Alisema utafute kidogo kidogo.
Ni yeye ndo nilisema juu tulijaribu Equity na haikuenda.
Mm. Mkajaribu nini tena?
Alafu ile ya inaitwaje? Ile ya church pia ingine pia ilikuwa ya church.
Mm. Haikuenda through. Umesema ndugu yako anafanya kazi gani?
Sio ndugu yangu, nyanyangu.
Mm. O nyanya yako.
Mm.
Mlizaliwa wangapi?
Mi walinizaa mtoto mmoja.
Wewe ni mmoja tu. Baba na mama walifariki wote.
Mm.
Ulifanya last year ukapata 360 64.
Eh. Four.
Sasa unaona kukaa nyumbani sio nzuri, unamuuzia mtu.
Eh, sasa unaona lile sasa mie naona nikikaa huko nyumbani kieti inaweza kutufikia jua saa hii unajua watoto ndo wanaweka watu wanakuwa mwewezi.
Mm.
Sasa mimi niliona kabla nikae huko nyumbani, acha niende nichukue ice niende niuze, nirudi jioni.
Mm. Mm. Baada ya kuuza ice anakulipa pesa ngapi?
Sasa inalingana vile unauza.
Ile siku umeuza ukalipwa pesa ngapi? Pesa mzuri.
Sasa zingine unaweza kuuza kutoka na 500, 200.
Alafu unalipwa ngapi?
Hmm?
Unalipwa ngapi?
Si ndio inalingana vile umeuza. Saa ukiuza 1000, 1000 unapeana 600, 400 ni yako.
Mm. Mm. 400 ni yako. Na saa zingine unakosa kuuza.
Eh, sasa unaona vile weather sasa ina change hivi.
Mm.
Ndio sasa ndio unaona siendangi kuuza.
Mm. Unasema wajomba wanasemaje kuhusu mambo yako na shule?
Unajua mie nyanyangu na mladi nikafika hivi.
Mm.
Wazazi wangu walikufa kama niko class 2.
Mm.
Sasa vile wazazi wangu walikufa, nyanyangu akaanza kukaa na mimi.
Mm.
Nyanyangu kukaa na mimi. Nyanyangu unajua yeye ameishi huko Siaya.
Mm.
Sasa mimi nikasema Siaya vile niliishi, nyanyangu pia akaenda Siaya anakaa wenye wenye. Mimi sasa nikasema siwezi kaa huku kwa nyumba.
Mm.
Naenda na kwake.
Na sahii hapo unaishi na nani bana, my friend?
Mimi saa hii mimi siishi huku.
Mm.
Mimi naishi Kisumu.
Mm.
Nakujanga tu hivi kila siku.
Unatoka Kisumu hadi wapi?
Na natoka Kisumu mpaka pale Mbale.
Kisumu unapita Majengo unaenda hadi Mbale.
Eh.
Saa hizi unarudi wapi?
Saa hii huko ndo narudi.
Kisumu.
Eh, na natembeanga mpaka unaitwaje? Ile shule inaitwa Majengo.
Mm.
Nikishatembea hapo ndo nachukua gari. Inalingana vile nimeuza. Sasa nikiuza vizuri huko, kupanda gari narudi.
Mm. Mm.
Sasa nikiuza huku ndo.
Saa hii mvua inaanza kunyesha.
Utafika aje na utafanya aje na
Vile mvua inataka kunyesha hivi.
eh,
Nataka kutembea tu pale pale imenipata ndo nitapanda nayo gari.
eh, eh. Na sasa umesema jina lako ni nani?
Brandon.
Brandon. Sasa Brandon, ungetamani kuenda shule?
Eh.
Umesema hizo barua zote uko nazo.
Eh.
Umewahi enda hata kwa chief, area chief yako umwambie uko na shida fulani kama hiyo?
Unaona chief yangu ni hapo ushago.
Eh, eh,
Nishaenda na nyanyangu. Akasema turudi.
mm,
Sasa iko shule ingine inaitwa hapa sijui inaitwaje Magodi.
eh,
Huko kama ushapita Kibera Sasa hiyo shule ndo nilipeleka results slip na akasema siku nipata bag, hizo viatu na hizo vitabu niende tu.
yes. Mm, yeah. Mm, mm,
Hiyo ndio kitu saini. Ndio maana unaona saa walisema tu saa yoyote. Saa nimepata saa yoyote naweza kwenda.
mm. Na hii biashara ya kuuza umefanya kwa muda gani?
Nishafanya for how long?
Eh,
Hata siku watu wanafunga na mimi naenda kuuza.
eh.
Siku watu,
Umekuwa ukisave pole.
unajua nimesave hata primary nyanyangu kwa na chochote.
Eh, eh,
Hii kitu imenifanya hadi nikapita primary.
mm,
Saa zingine wananifukuza shule one month, nakaa tu mpaka nyumbani hadi siku nitapata pesa.
mm,
Juu shule yetu alikuwa analipa 6000.
mm.
Hiyo ni the whole.
Yeah.
Yeah.
Na sasa from January mpaka saa hii kufanya hii mambo umesave pesa ngapi?
Vile nimesave hivi.
Eh,
Unaona from January kama bado watu wanaenda exams.
eh,
Nilikuwa natafuta shule. Huku nishatembea mara mingi.
eh.
Natafuta shule.
Unatumia pesa yako yenye
Eh.
uko na birth certificate?
Eh.
So saa hii hakuna pesa yote yenye uko nayo.
Sasa sina. Ya hata kama leo ndo nimeenda sasa watanilipa sasa sina.
Kuna pande gani Kisumu?
Size za Manyatta.
Side za Manyatta. Unaishi na nani?
Mimi saa hii nimeishi tu na manya huyo nyanyangu tu juu tulitoka huko tukakuja huko.
Mm, mm, mm. Sasa yeye anafanya kazi gani Manyatta?
Nyanyangu hana uwezo yoyote.
Mm. Analipaje rent hapo?
Unajua hiyo nyumba
Mm,
walitupea huko.
mm,
Sasa mimi ndo nitafuta kidogo nikapeleka. Sasa yeye pia alikuwa anasema, "Brandon, nitakukumbuka ukipate siku amepata shule, siku nimepata shule.
mm,
Utakuwa jaribu jaribu bora nimepata shule nimesoma."
mm. Ulipata 360 64.
So,
Uko na birth certificate. Kwa chifu umetembea mara mingi.
eh,
Na kanisa huwa unaenda gani?
mi kanisa nilikuwa naenda Katoliki.
Mm. Na uliwahi ambia bishop kwamba uko na shida fulani?
Nilienda na hiyo siku bishop alikuja.
Mm, mm,
Nilienda nikaambia mama mwingine hapo.
mm,
Huyo mama akasema ataambia bishop.
mm,
Sasa sijui vile hiyo kitu ilienda. Nikirudi unajua saa nilienda church mara mbili. After kwenda church mara mbili ndo nikaanza sasa Sunday ndio maana hata Sunday ndio maana natakanga na pesa mzuri. Juu unaenda huko kwa church, nasimama hapo watu wametoka church wanaona.
mm, mm. Hey, Brandon pole. Nitajuaje mahali unaishi?
Unajua kutoka hapo Manyatta. Mimi uzuri wangu mimi napenda kutembea hivi. Kila siku nakuja kanisa.
Mm, mm,
Hadi siku nitapata shule. Unajua hata saa hii nimetoka pale mbali.
mm.
Amesema chance ilishaisha.
Umetoka Mbale High School.
Eh.
Wamekuambia chance iliisha.
Eh.
Sasa nyanya ako na simu?
Nyanya anasema unajua huyu nyanyangu anatembea hivi. Sasa hata simu akiguza aguzi.
Oh, mm. Na nani ako na simu ambayo unajua namba yake?
Mtu ako na simu ni wengi.
Eh. Ambayo unajua namba yake mwenye anatoka karibu na mahali mnaishi?
Ah, Huyo na ananiandikianga tu nguo.
Brandon, kesho nataka kukuona asubuhi. Sijui utapataje hiyo mabarua zako, ziko Kisumu?
Calling letter niko nayo nyumbani.
Iko Siaya.
Siaya, eh. Saa result slip ndio niko nayo.
Result slip iko wapi?
Result slip iko tu.
Iko Kisumu.
Fanya kazi. Sasa kesho hiyo ndio kanisani.
Nataka nikuone kesho. Hebu tuende hivi.
Unajua mimi nikienda pale nilikuwa nasoma.
Eh?
Nikienda pale watu wanasomea. Mimi pia nafikiria ningetoka vile hawa watu wanatoka nikienda shule. Mimi pia siku moja nitoke tu vile. Na iko baba mwingine ananiambianga tu kila siku, Mungu atakutendea utaenda shule. Mimi pia nakuanga na hiyo.
Vile wanatoka shule, unasema tu ingekuwa ni wewe. Wewe pia.
Mimi nasema unaona watoto wengi wajuangi kitu. Unajua sasa umepata chance ya kusoma, soma. Unapata mwingine amepelekwa shule hataki kusoma. Anakuja anaenda huko kuiba. Mimi sasa ningekuwa ni hata ningeenda tu shule yoyote ningesoma. Alafu mimi pia kitu nataka ningekuwa mkubwa, nataka kufanya ile kitu ya kusaidia na wale watoto wa wana. Vile mimi sikuwa na. Sasa pia nataka create vile.
Ulizaliwa mtoto mmoja.
Eh.
Saizi unaishi na nyanya tu.
Nyanya tu.
Hakuna mtu anakuja karibu kukusaidia.
Unaona nyanya sawa watu wanakujanga. Ni ile saa nyanya amezidiwa na ugonjwa. Juu nyanyangu anakuwa na stress ya mimi. Akiniona nikikaa hapo, sio vizuri kwake.
Ulisema unaitwa Brandon?
Eh.
Akipandanga tu kwa maembe ameenda.
Brandon, utaenda shule. Wacha tu nikupe namba ya simu. Hata kama nileta aje, si ndio wametoka half term. Utaenda shule. Sawa. Naomba Mungu anisaidie uende shule, Brandon. Sawa. Mwandikie namba yangu na jina ya mahali atanipata kesho.
1447.
Eh. Hiyo ni Felix, eh? Unaona hii namba? Hii ndio namba yangu. Make sure usipoteze kindly. Usipoteze hiyo.
Hata naweza kushika.
Ukifika hapa uliza hapa utanipata. Ikikushinda kupata namba yangu ya simu iko hapo. Please.
Utashika kidogo. Ama utapiga hii.
Eh, hiyo ya kwanza ama ya pili?
Utapiga hata hii. Utapiga hii ama hiyo?
Piga ya kwanza ama ya pili. Utanipata kesho. Sawa?
Sawa.
Na ukuje na hii inaitwaje hiyo kitu?
Result slip.
Eh?
Result slip.
Yes, kuja na result slip. Iko sawa, fika salama, inakuja mvua. Uende haraka haraka, sawa? Thank you.